Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin alladhi ja'ala ar-ru'yatu alaqatu wa tayyibatu bin-nubuwah fajuz'un min juz'in min akhzaniha wassalatu wassalamu ala rasulillahi sahibu ni'mati wal fadla aya nuri ya Abul Qasim bi'izzati llahi wa jalali. Qala ta'ala law a'taytani min kulli tariqin wattaftahu alayya min kulli babin ma fatahtu alayhim hatta yadkhulu alfaka ya Muhammad ya Rasul Allah. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na uzima katika dunia kwa nchi ambazo chaneli yetu inapatikana, na wale wepi ambao ndo kwanza wameona kheri hii, basi wanatakiwa kusubscribe chaneli yetu ili mradi kupata yote ambayo umeyaona, na wale ambao wamo tayari katika kusubscribe chaneli yetu, na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri na waendelee kupata faida na huduma zetu biidhnillahi tabaraka wa taala, katika hali ambayo tunaitoa katika kuelimisha jamii, katika kuelimisha katika mambo mbalimbali na katika kujitatua juu ya matatizo ambayo mtu akiyapata anastahiki kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya dawa anazotumia labda za hospitali, lakini aangalie na lile jambo lake liko vipi, basi anaweza akafanya utaratibu maalum wa kuomba dua, aidha kujifanyia mwenyewe au akafanyiwa dua, akapewa maelekezo ya dua, akamuomba Mwenyezi Mungu na Allah akajalia akaweza kuwa mzima. Na leo tupo hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu, Tanzania. Sisi tunapatikana hapa. Unaweza ukaja hapa ofisini kwetu kama unatokea sehemu yoyote ile katika mji wa Dar es Salaam, ukapanda gari Mbagala, ukasema nishusheni Vikindu Magogo Matatu, ukashuka Magogo Matatu, ukaulizia kwa Sheikh Salum Damba, itakuwa umefika. Lakini kwa wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali za kidunia, ambaye unaishi katika nchi tofauti, uko Arabuni sawa, uko katika nchi za bara la Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, uko nchi za Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, uko Holland, uko Switzerland, uko nchi za Scandinavia, kokote ambapo uliko duniani tunapatikana, na insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuangalia haya na ukayajua, halafu ukajua sasa jinsi gani ya kuweza kutatua lile ambalo linakusumbua katika mwili wako na kumwomba Allah Jalla waala. Leo ni siku ya ndoto na tunakwenda kuangalia zijue nyakati za kupata tafsiri ya ndoto yako ambayo umeiota leo. Yaani nazungumza na wewe wakati huu ambaye umeota, umeamka asubuhi, jasho linakutoka kwa sababu ya ile ndoto ambayo umeiota leo baada ya kuamka asubuhi. Na yule ambaye kalala usiku huu, labda nchi yake usiku sasa hivi amelala, lakini ana kawaida ya kuota ndoto kama hii ambayo leo ameota, au ana kawaida kuota ndoto alafu hajapata tafsiri yake, au hajajua amwambie nani ampe tafsiri ya ile ndoto ambayo ameiota. Labda kuna ndoto ameiota imemuhuzunisha, au kuna ndoto ameiota imemtisha, au kuna ndoto ameona majini, ameona wachawi, ameona mambo tofauti katika ndoto leo baada ya kuamka, nakusudia leo baada ya kuamka, lakini hajapata tafsiri yake, hajui nyakati za kupata tafsiri ya ile ndoto ikaweza kuwa salama au ikaweza kuwa ina huzuni au ikaweza kuwa ina indhari. Maana ndoto zina salama, zina huzuni na zina indhari na zina kilio na zina furaha, zina mambo mengi biidhnillahi tabaraka wa taala. Waktu ruya as-sadiqa, nyakati za ndoto iliyokuwa ya kweli.
Mtu anaweza akalala usiku, lakini nyakati yake kwa ile ndoto aliyoyota, wewe ambao unaniangalia Nuru Cinema, labda umeota ndoto, lakini wakati ruya swadika, ule wakati sasa wa ile ndoto yako ambayo umeiota, iwe nzuri au iwe mbaya, wakati gani? Qala Ibnu Qayyim rahimahullah, akasema Ibnu Qayyim rahimahullah, wa asdaqu ruya bil askhari, ukweli wa ndoto sawa, au kupata ile tafsiri ya ndoto ambayo labda we umeiota bil askhari, basi pale asubuhi wakati umeamka katika ile ndoto yako, yani wakati wa asubuhi pale umeamka, basi insha Allah inda tului shams, utakuja kuona pale jua linapochomoza asubuhi pale, yani kabla ya jua kuchomoza pale, basi pale ni wakati ambao mtu anaweza kupata tafsiri ya ndoto yake. Fa innahu waqti nudhul ilahi, kwa sababu asubuhi pale mapema kabisa jua linachomoza ni wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaubadilisha wakati wa nchi au wakati wa eneo ambalo umeotea ile ndoto. Kwa hiyo ni wakati wa asubuhi, kwa ina maana pale asubuhi basi unaweza ukapata tafsiri ya ndoto yako ambayo unayo. Waftarabati rahma, lakini vile vile asubuhi unapopata tafsiri ya ndoto ni sababu ya kupata rehma. Yani mtu anaota leo sawa, anaota uchawi, labda anaota magonjwa, anaota majini, lakini kumbe hajui. Wakati wa tafsiri ya ndoto akitafsiriwa asubuhi ni wakati wa rehma wal maghfira, lakini na msamaha. Unaweza mtu ukawa umeota, lakini kumbe ile ndoto ukapigwa usiku, ukachanjwa na wachawi, lakini kumbe Allah amekupa msamaha juu ya madhambi yako, kwamba yale ambayo wanakutesa wao, basi mimi nimekusamehe dhambi zako, na hakuna jambo kubwa kama mja kusamehewa dhambi zake. Mja kusamehewa dhambi ni jambo kubwa sana. Wasukuni shaitani, na wakati huo wale mashetani wa asubuhi ambao wanapokezana kwa zamu kwa zamu, baada ya kukutesa wewe katika ile ndoto wakaibeba wakakushughulisha. Kwa hiyo wasukuni shaitani, mashetani muda ule huwa wanatulia, yani wakati ule wanakuwa wako kimya, yani washakutendea matendo ndani ya ndoto, wako kimya, wanakutizama sasa. Utafanya nini? Umeota unakula nyoka, utafanya nini? Yeye ndo kakotesha usiku mzima. Umeota unazaa, utafanya nini? Umeota labda unaingia katika labda shimo labda la nyumba, utafanya nini? Wasukuti ila shetani, mashetani wanakutizama tu kwa kile ambacho umekiota. Ai ru'yatu sadiqa, ndoto yote iliyokuwa njema, takunu ghaliban, inakuwa haina makorokoro mengi. Yani ndoto unayoota wewe asubuhi ikiwa njema haina makorokoro mengi. Fi thulasati al-akhir min al-layli, inaweza kupata tafsiri yake wakati wa thuluthi ya usiku. Yani kuna mtu anaweza akalala usiku saa 2 akaota ndoto mbaya mpaka saa 8 ya usiku, labda ikamtesa akashtuka usingizini. Basi pale pale anatakiwa amtafute mtafsiri wa ile ndoto aweze kumweleza ile ndoto ina maana gani. Ingawa labda katika nchi nyingine unaweza kumtafuta mwalimu labda wakati ule kalala, lakini hebu mtumie ile message, mwambie mimi nimeota shekhe, ukiamka asubuhi, mimi niko Marekani, lakini mimi niko Canada, niko Australia, niko Djibouti, niko wapi, huku sasa hivi ni usiku na wewe umelala, na kutumia message yangu, sababu yule ndo anastahiki kuambiwa tafsiri ya ile ndoto, ikiwa mbashiri, ikiwa ni mtu ambaye amebobea katika masala haya, ndoko akiona asubuhi ndoto ile akiisoma atajua imma tahzini wa imma abaqaitu, kwamba wewe ndoto hii itakuhuzunisha au utalia au hutolia. Kwa hiyo atakiwa bisakhri laili, hata kama kaota usiku, basi wakati huo huo kashtuka ndani ya ndoto, atafute uchambuzi wa ile ndoto. Fa innahu waqtu nuzul ilahi, kwa sababu asubuhi kama tulivyosema ni wakati mzuri wa kufanya ndoto. Wal akhir min al-laili, na usiku ule mkali. Unajua kuna watu wanaota usiku mkali, yani ule usiku wa wachawi ule. Mtu kalala usiku anachukuliwa na wachawi, anaota majini, sawa, anaota vituko ule usiku wa kiza, sawa, wa huwa waktu sahar, ule wakati wa uchawi, alladhi yatanazzalu Allah fihi ila samaa dunya, ambao wakati ule Mwenyezi Mungu anakuja katika wingu wa dunia, Yani ule wakati wa usiku, wakati wa uchawi uchawi ule, wewe unateswa, umelala usiku, unachukuliwa na wanga ule, basi Allah subhanahu wa ta'ala atanadhalu fihi ila samaa dunya, Mwenyezi Mungu anashuka katika ulimwengu wa kidunia, fayaghfiru lilmustaghfirina wa yatubu ala taibina, anawapa msamaha wale wanaotubu na anawapa msamaha wale ambao wanataka kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe labda wakati ule umeota usiku kucha, umeota ukaamka saa 9 kwa mfano, ukashtuka ukasema ah, mimi naogopa kulala tena, maanake ndoto inanitisha na nikilala naiota tena. Basi pale utafanya istighfari, soma istighfari, na wakati ule ule ujue Allah inna rabbuna yanzilu ila samaa dunya, Mwenyezi Mungu anashuka katika ulimwengu wa dunia ikifika nusu ya usiku, anasema hal min mustaghfiruna ni yaghfiruhu, nani mwenye kutaka msamaha na mimi nimpe msamaha wangu. Kwa hiyo na wewe kwa vile ulishaota ile ndoto, ushateswa na wale wachawi, umeshtuka usingizini, umelala kitandani peke yako, unawaza, unaogopa hata kuamsha watoto wako, kumwamsha mkeo, maanake ile ndoto imekuzonga, unajibabaisha babaisha tu kitandani. Kama ni mwanamke tena unajifanya kujigeuza huku kujigeuza huku, lakini kumbe kuna ndoto imekutisha. Basi hapo tia udhu, inuka, swali rakaa mbili, staghfiru rabbakum, hebu fanya istighfari, huenda wakati huo Mwenyezi Mungu akakujibu dua yako na akakuondoshea balaa ya ile ndoto ambayo wewe umeiota, kwa sababu ni aukati sihr, ni wakati wa uchawi. Sawa eh? Wa maa dhalika min yuthabbitu fi hadha albabi shay'an yumakkinu al-i'timadata alayhi, na muotaji ndoto huyu ambaye anataka aweze kujua tafsiri ya ile ndoto aliyoota, mu'tamata alayhi, aikamate ile ndoto kwa kuihifadhi. Maanake muotaji lazima ahifadhi ndoto, ingawa kuna watu wanaota lakini kumbukumbu wanakuwa hawana. Yani mimi jana kweli niliota, lakini kumbukumbu sina ya ile ndoto. Kwa hiyo almu'tamadu alayhi, walakin istabatta ile ndoto, aweze kumfasiria vizuri, aweze kujua kwamba huyu ana jambo kadhaa wa kadhaa. Haya ni mambo ya elimu kwa yule ambaye anayeota. Kwa hiyo utakuja kuangalia liman naqaa ru'ya sadiqa. Lakini hii ndoto ambayo wewe unaiota, ambayo leo umeiota, utajuaje kwamba ni ndoto nzuri au ndoto mbaya? Na wewe ushaota hapo ulipo naongea sasa hivi, ushaiota au unaiota au unaziota ndoto hizi. Arruya sadika, ndoto nzuri, la takuna illa man takhallafa biikhlafi lislam, ndoto nzuri haihitilafiani na Uislamu. Yani ndoto nzuri haitoki nje labda ya vitisho, haitoki nje labda, kwa mfano labda umeota labda unakwenda Maka, umeota labda una hiji, umeota labda una swali, umeota labda unatoa sadaka, umeota labda uko na mayatima, umeota labda unajenga msikiti. Hii ni ndoto ambayo haina shaka kwamba ni ndoto ambayo arruya sadika, ndoto nzuri. Watamassaka bihima, ikamate, lianna muhsinu fadlun min Allahi azza wa jalla, kwa sababu ni ndoto ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman raa alhusuratu ala dhalika alfadli fa alayhi bitaa, basi mtu yoyote atakayeona ndoto nzuri nzuri zile katika maisha yake, basi huyo aendelee kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna min indillahi, hayo yote yanatoka kwa Allah, amemletea. La yanalu illa bitaa, hayamfikii mtu isipokuwa mwenye mcha Mungu. Ina maana kwamba ndoto ambayo umeiota pengine huenda ikawa leo ina ucha Mungu au ikawa ina mambo mengine. Kwa hiyo lazima ujue, na ndio maana tukasema wakati wa kutafsiriwa ndoto ni wakati huu ambao unaniangalia au umenitizama klipu hii, basi inshallah tuma meseji yako ya ndoto, halafu utapewa utaratibu wa kuweza kutafsiriwa ndoto biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa iya mubashirati nubuwa, ni moja katika bishara za utume kupewa ndoto, sawa eh? Faqala Rasulullah akasema Mtume, in lam yabqa min almubashirati nubuwa illa arruyatu saliha yaraha almuslim au tara lahu. Utume umekwisha, sawa eh? Manabii wamepita, Mwenyezi Mungu tunasema, lakini wamebakia watu wa bishara ambao ni watu wema. Kwa faman yaraa almuslim, basi muislamu akiona ndoto nzuri, tara lahu, basi nzuri ndoto ile, basi itakuwa ile ndoto ina maana fulani, na maana unaambiwa wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, ambaye umeota ndoto, wewe ukiota kuna maana. Usema mimi mlevi, hapana. Sawa, ukiota kitu cha huzuni basi kina huzuni, ukiota kitu cha maana kina maana maalum. Cha muhimu tukujua zile nyakati ambazo nimekueleza za kuweza kupata ile tafsiri ya ile ndoto. As-sadiqu fi shu'uni kulliha, ukweli unakuja pale pale wakati wa ile ndoto inapokuja kumjia yule mtu ambaye ameiota. Wakadhalika man kana ghalibatan hala sidiqi fayaqadahu. Kwa hiyo ukweli wowote ambao utatokana na ile ndoto yako ambayo leo umeota utapatikana baada ya kupewa tafsiri. Istihadha bidhalika min naumihi, tunachukua ule usingizi wako wote, yani kuchukua usingizi wa muotaji. Nadhani wengine hawajui, ukilala usiku ukimwendea mfasiri wa ndoto anatakiwa achukue ule usingizi wako, yani ni kama tunasema kama kompyuta au kama mashine ya kupimia virusi labda au micro, wanaita wenyewe wataalamu, mashine zile za kupima vipimo fulani. Ina maana yule mtaalamu wa ndoto anatakiwa awe anachukua vipimo vya ile ndoto, yani ule usiku wa yule muotaji ameubeba yeye. Sasa ukimbebesha ile ndoto yako, anakuwa kama anaibeba sasa, anaichanganya, anaangalia. Kwa hiyo baada ya kuangalia anakuletea zile amraini, amri mbili, tasdikan, ikiwa ni kweli, fil halala, imekuwa vizuri, wal muhafadhatu ala al-amraini, imehifadhika ndoto ile, au naumi, au katika namna nyingine. Lakini mara nyingi sana zinakuwa zinapata tafsiri wakati ule ule ambao umeota. Lakini athani, jambo la pili, alhulumi, hasa kujua sasa hiyo ndoto ambayo umeiota ya hulumi au ndoto hiyo mbaya, maana yake umeipata vipi, yani imekuletea maana gani? Hadha huwa nauu thani. Alhulumi hii ni aina ya ndoto ya pili ambayo wewe umeota leo au utaota. Mimma yaraa naim, anayolala kuota yule muotaji. Wa huwa ma yatliku alayhi alhulumi, ndio maana inaitwa hulumi. Wa imma an yakuna min ash-shaytani, ndoto hii mara nyingi sana inakuwa ya mashetani. Unaweza kulala usiku lakini ukaota sawa unakula, ukaota labda umefungwa kamba, ukaota labda uko makaburini, ukaota labda unaingiliwa, ukaota labda unapigwa, unakimbizwa, unaruka, unapaa. Ma yakuna min shaitani, ndoto yako uliota leo hiyo ni ndoto ya shetani. Yuridu bidhalika tahzini, anataka kukutia udhuni, wa tukhafaum, na akutie hofu. Wa huwa al-anaa wa huwa nauun al-awwalu min anwa' al-hulumi, basi hiyo ni aina moja ya ndoto isiyokuwa nzuri na ni hulumi mbaya kabisa. Hebu jiangalie leo ulipolala, una ndoto mbaya ambayo umeiota? Umeota ndoto zote njema? Maana nimekuanzia njema. Tunaamini kuna ndoto mbaya unaziota na kuna ndoto ambazo zimekuja kama hivi na zaidi ya hivi. Kuna wengine wanakula mpaka nyoka, wanakula mpaka binadamu ndani ya ndoto, wanakula mpaka maiti, sawa. Zaidi sina muda kuzitaja. Anwaa alhulumi zote ni ndoto mbaya. Arruya min Allah, ndoto nzuri zinatoka na Allah. Walhilmi min ashaitani, hizi ndoto za hilmi ambazo unaota leo au shaota leo ni ndoto katika ndoto za mashetani. Fa idha raa ahadukum shay'an yakrahu, basi mtu yoyote akiona ndani ya usingizi wake jambo limemtatiza, basi ajue kwamba hiyo falyanfadha alayhi, kwamba alihifadhi. Wa huwa tahzinu min ashaitani, ni moja katika ndoto ya mashetani. Subhanallah. Na hapa ndo lazima tujue kwamba mtu anapotaka kuota ndoto akipata ufasiri wake, tumeangalia tumesema asubuhi na muda ambao usiku zaidi, lakini na muda ambao pale jua linapozama au jua linapochomoza ni muda ambao wakati wa kupata hiyo tafsiri ya shetani. Hal li shetani fi'lu min haqiqati ru'ya, je, huyu shetani ambaye wewe unamuota ndani ya usingizi wako, yeye ndiyo mtu ambaye anaweza kukusababishia ukaweza kujua kwamba jambo lako hili liko hivi liko hivi. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, inna Allaha ta'ala yakhluqu min qalbin na'imin min al-i'tikabi kama yahfadhuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala sema moyo wa muotaji unakuwa una vitu vingi, yani yahasanaha, anatakiwa avichambue, sawa eh? Bi anna khairan, ikiwa kuna khairi, wa amma maqru'an faydhul khairi, ikiwa kumetokea ubaya katika ndoto kuna ubaya. Yani usiseme kama mimi naota mambo mema tu, kwenye ndoto kuna ubaya. Sasa ule ubaya ukiuota, faliosamtu, basi usikae kunyamaza tu, unatakiwa lazima uende kwa muabir akupe ufasiri. Falabir, yule mfasiri wa ile ndoto, sawa, yambaghi an yakuna aliman fil kitabi, lazima awe ni mwalimu wa mambo ya kitabu, yani mtu wa ahlul kitab. Nakusudia ahlul kitab si wale nazungumzia mtu wa kujua elimu katika vitabu hivi ambavyo vya elimu mbalimbali ya ndoto, sawa eh? Liyaqulu innaha ala ma ta'wil alayhi, ampe ile fasiri ambayo ipo na fasiri ile itamsababishia yule muotaji kwamba yeye aweze kuota ndoto ile ikampa neema biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile wakati huo umeota labda asubuhi, Unataka kwenda kazini, ile ndoto hujaitoa tafsiri yake, kuna hatari mbele, ile ndoto inaweza kutokea ndani ya siku nzima ile au mwezi au wiki ambayo umeota. Kwa mfano, ukiota labda umefukuzwa kazini na kule kazini ikawa kuna migogoro, na unaota ndoto hiyo kila siku, na ukaamka asubuhi ukawa hujatafuta ufasiri wa ile ndoto, ukaenda kazini, inaweza kuwa kazini kweli ukafukuzwa. Unaweza kuwa labda umeota asubuhi umekwenda sehemu umepata pesa mali nyingi sana, lakini ukadharau, ukataka ujue tafsiri yake hujui, lakini kumbe ukaenda kule ile pesa ukawa huipati, kwa sababu labda ukadharau ile tafsiri ya ile ndoto, kwa sababu hukupata bishara na hukumpata mtu ambaye atakuwa amekupa bishara kwa sababu ya kuweza kutafsiri ile ndoto, na ukaweza kujua halatul yaqadha, hali ya ile ndoto ambayo umeiota. Idha kana almar'u yastati'u bihaqqika inda almi'ati alwaqa, ikiwa mwanamke basi amechomoza amebeba ile ndoto, wa imma rajulu, ikiwa ni mwanamme istaqbilu alyaqadhata bihaqiqi min an-nawm, na vile vile aimeke ile ndoto katika nafasi yake. Waqad yakuna al-ihtilama fi an-nawmi aidan hadithun khassa inda ash-shaba alladhina yahdhuruna munfi'an, na mara nyingi sana wazee wanaota ndoto, lakini vijana wenye umri kuanzia miaka 25, miaka 26 mpaka miaka 60, 65 huwa wanaota sana katika ndoto, na wao ndo wanahitaji sana kupata ule ufasiri, kwa sababu wal amal, kuna amali pale zipo, wal faj'u wal khawfi, kuna hofu sawa, wal hubbu, kuna mapenzi pale wayajue, wa kulla asrar alqalbi, kuna familia zao wazijue. Ina maana mzee akiota familia, akiota watoto, mtoto akiota baba, akiota mama, akiota nchi, akiota maeneo, lazima apate ufasiri wake wa ajabu. Taqalu tahfidhu far'an, mtu asidharau, kwa sababu ndoto ukiota hata leo sasa hivi far'an inakupa furaha, walhulumi na idhihumi illa ruya alayhi itlaqiha, kuna mambo ambayo yatasababisha wewe usiweze kupata maisha mazuri, usiweze kupata neema, pengine usiku unajiwa na wachawi na watu wa aina mbalimbali. Adhafu ahlam ni ndoto mbaya kabisa, sawa eh? Inama bushra min Allah, tuache zile ndoto za Allah subhanahu wa ta'ala. Antabarraa bizadri shida, ambazo mtu ataota kwa shida. Kuna ndoto unaota usiku kwa shida, yani zinakuwa zina shida mno, yani mtu hana raha kwenye ndoto kwa shida ambayo anaipata katika ndoto yake akiota, sawa eh? Zinamletea mashaka makubwa sana, anakuwa hana ile tuseme, anakuwa hana namna. Waqaddama nasru min Allah taala, lazima apate nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio lengo letu la kuambia kwamba hizi ndoto lazima unapoota ndoto mbaya au ndoto njema upate nusra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayabdau hadha wa adha jalibatan min urwati albadr, angalia kwamba ile neema ya ndoto basi itakuja kama hata Mtume alivyoona ile vita vya Badri, faqad dhakara bin Ishaq an-nabiy Badri hakika hakka thumma itbatahu, kama alivyoona Ibn Ishaq kumwambia Mtume kwamba nimeona vita vya Badri na kweli vikadhihiri vita vya Badri. Faqala abshiru ya Aba Bakar ataka nasrullah. Aba Bakar akaambiwa hii bishara ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea. Ina maana unaweza ukaota jambo wewe, mimi nikalijua. Baada ya kulijua ile jambo nikakwambia ndoto hiyo ina bishara kadhaa kadhaa, fanya vitu kadhaa kadhaa, fanya hichi kadhaa kadhaa. Kwa hiyo ikapata kheri. La kama kuna ndoto umeota ya kichawi, basi ule wakati ambao umeniambia, nimekwambia wakati jua linapochomoza asubuhi, pale asubuhi niletee ndoto yako, sawa eh? Mchana katikati kwenye saa 7 saa 8 mchana pale, na jua linapozama, na usiku minal ashari, ule usiku wa kula daku ule saa 8 saa 9 time zile, yani ukiota pale ukizindukana, basi inshallah niambie. Lakini umeamka asubuhi muda ule ule kabla jua halijachomoza, basi tuma message yako, nitakupa ndoto yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia katika ile ndoto yako utapata bishara. Na malizia la mwisho adabu ta'biri al-ahlam. Sasa mtu akishakuota hiyo ndoto, hiyo taabiri yake sasa inakuwa ya aina gani? Nikusudia taabiri, nazungumza kwamba ile at-ta'abbir al-ahlam, yani kupata ile tafsiri ya ile ndoto ambayo ameiota. Je, yule mfasiri anatakiwa amfanye nini? Yani wewe ukiota hapo sasa hivi au umeota ndoto yako leo hiyo, hasa unataka ufasiri, mimi mfasiri nifanye nini ili wewe ufanikiwe katika ule ufasiri wake? Lughatan ibaraa ta'abbar, maana ya ibara hii ya ufasiri ni ibara ya kutafasiri, au ibaratan wa abbaraha, Naichukua ile ndoto yako na kuiangalia katika namna fulani, wafassaraha, na itafsiri ndoto ile, wa akhbara bi akhir ma ta'wilu ilayhi amraha, naangalia ile ndoto, naichukua ile ndoto naiweka katika kitabu changu, natizama katika kitabu changu uliyoota leo sasa hivi ina habari gani? Ndoto ina habari, ndoto ina mambo. Kwa hiyo naiangalia ile habari bima yuawalu ilayhi amraha, ina amri gani? Umeota leo sawa, leo umeota kweli, ulichoota kina amri gani? Sawa eh? Kwa hiyo unaponambia mimi najua leo, ndio maana nikasema leo natoa nafasi kwa watu ambao watakuwa watauliza ndoto zao, wana mambo yao watauliza biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa ta'biri muwajjahun min Allah, na ufasiri wowote basi mtu anatakiwa autoe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahtaju ila nufuthi basiratun yastati'u yafassaka rumuziha, lazima achamue. Kuna kitu katika ndoto kinaitwa rumuz, rumuziha, rumuzi katika ndoto. Watuabara hala rai ma raahu, na akupe fasiri kweli ulichokiota, aingie deep ndani ya ndoto. Kuna deep. Unapoona wanasayansi au watu waliosoma, madaktari mabingwa wakitibu magonjwa ya aina mbalimbali kwa uwezo wa Allah, basi na mfasiri wa ndoto anakuwa ni bingwa wa ufasiri wa ndoto, anaingia dipu ya lile jambo ambalo we umeliota ndani ya usingizi wako na kuangalia vizuri sana. Aidan maa alilmi walkitabi wasunna, anatumia elimu ya kitabu pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahimahullah. Mwenyezi Mungu akurehemu sana wewe muotaji ambao leo umeota ndoto yako ambao unataka kufasiriwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falmughabbir, basi mimi mfasiri, yambaghi an yakuna aliman bilkitabi wa sunna, lazima niwe ninajua kitabu na sunna. Bikathrati ash-sha'ri wa lahu an-nadhar fi kitabi ta'bir, lazima niangalie katika kitabu cha fasiri za ndoto. Kuna wengi ambao wanafasiri ndoto leo hawana vitabu vya ufasiri wa ndoto. Yaani mtu anafasiri ndoto anavyojua yeye, hana kitabu cha ufasiri wa ndoto. Kwa hiyo hiyo ndoto yako unapoiota au umeiota leo, basi lazima upate ufasiri wangu nikwambie, ili mradi uweze kujua unafanya kitu gani. Maana naweza kukwambia basi ndoto hiyo tufanye hivi, fanya hivi, pita njia hii, chambua hivi, fanya jambo ya raita ma yara alqadhib nafsi ruya, kama ndoto hiyo aya nafsi tu. Kuna ndoto zile za nafsi kuona jambo kalipenda nafsi, wa maa dhalika yakhtalifu ta'wilihi yakuna labian dhaqiya, lakini kuna ndoto zinakuwa dhakia nzuri, azakiyatu nzuri, ndoto za mali, kuoa wake wazuri, kuona uko na watu wenye pesa, kuoa uko katika maisha mazuri, bi ahwali nasi, yani zile hali za watu zimekujia wewe, yani hali ya mtu kama labda Bill Gates, mtu kama labda wale mabilionea katika nchi mbalimbali, bi ahwali nasi zimekujia wewe katika maisha yako. Iqdari yara takhsini nafsi ruya, basi hiyo ni kudra ya Allah. Usiangalie tu kwamba labda uwe maskini, lakini unaweza ukatimizwa na malengo yale na ukafikia kule. Maa dhalika takhtalifu ta'wiliha indama minhuma, ndio maana tukasema kwamba mwanamke na mwanamume akiota ndoto lazima wapate ufasiri wa aina hiyo, bal rabbama yakuna tafsiri illa mustadhiran, apate tafsiri iliyokuwa ya wazi. Tafsiri za ndoto zote ziko wazi, yani zimejichagua hivi kwa uwezo wa Allah kwamba hazina mashaka ndani yake, ziko open biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo wewe, namalizia, ambaye unasumbuliwa na ndoto, ambaye una matatizo mbalimbali, hasa ukilala usiku, leo umeota ndoto hii hujapata ufasiri, basi inshallah mambo mawili. Jambo la kwanza, unaweza kuja katika namba yangu ya WhatsApp ukaniambia, Sheikh, mimi nimeota kadhaa kadhaa kadhaa, naomba tafsiri. Lakini nasisitiza, tafsiri ya ndoto si kwamba labda mimi nitakuwa nina vocha kila atakayenitumia. Duniani kuna watu mabilioni. Haya, kwa mfano Marekani nzima ikinielemea mimi ni watafsiri watu ndoto, nitakuwa nina uwezo wa kiasi gani kutia ndani ya vocha? Unaweza kuchangia vocha yako ukatia ukapata tafsiri ya ndoto. Lakini kama una matatizo haya nimeelezea, unaishi Tanzania, unaweza kufika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, tukazungumza, tukajadiliana, nikakutafsiria hapa hapa, tukajua tufanye nini. Lakini kwa wewe ambaye labda uko katika nje ya nchi, ndio unaweza kuja katika namba yangu sasa, kwa namba yake, mimi naota ndoto nyingi, tena leo nimeota kadhaa. Kama ulivyosema, mtu akiota ndoto leo akuambie basi na mimi nina kadhaa kadhaa, au piga simu, inshallah tutazungumza, tutajadiliana, tutakusaidia kama ni dua, kama ni visomo kukufanyia, kama kuondoa hiyo ndoto huzuni yake, kama kurejesha hiyo ndoto kheri yake, kama kuvuta hicho ambacho umekiota labda kama mali na pesa na magari, kama kipo mbali tukivute biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.